Yes, bana, ligi kuu soka Tanzania bara iliweza kuendelea siku ya jana katika uwanja wa Mkwakwani na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa mara ya kwanza msimu huu wakajikuta wakipoteza mchezo huo. Kuna baadhi ya kauli ambazo zilitolewa kabla ya mchezo, ikiwemo pia official page ya Coastal Union waliposti baadhi ya ujumbe ambao ulionekana kuwatisha sana Yanga, lakini pia kuna mzee mmoja ambaye aliwaambia Yanga, mkivuka reli tu mmekwisha. Hebu tumsikie huyo mzee, alafu pia tu review ile postage ambayo Coastal Union Almangush walipost kwenye ukurasa wao wa Instagram, alafu kisha tuje kuangalia kiufundi Yanga walipotea wapi mbele ya Coastal Union. Huyu hapa ni mzee ambaye aliwatahadharisha Yanga kwamba wakivuka tu reli wamekwisha.
Umeelewa?
Wewe ni shabiki wa sawa, twende.
Coastal Union Mangush. Umeelewa? Kwa hiyo Coast leo lazima apate pointi 3. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Hilo ndo ninalozungumza mimi.
Historia yani katika uwanja huu wa Mkwakwani dhidi ya Yanga ikoje?
Yaani Yanga hajamfunga Coast katika uwanja Mkwakwani nafikiri miaka 5 sasa hivi hajamfunga Coast. Miaka 5 hajamfunga Coast. Unaona?
Lakini kama leo rekodi itavunjwa hii.
Yaani leo itavunjwa kwa Yanga kwa sababu sasa hajapoteza mechi. Sasa leo ndo mechi yake ya kwanza anapoteza katika uwanja Mkwakwani.
Sio kama Yanga anashinda kwa mara ya kwanza.
Hawezi kushinda, hapa ndo Mkwakwani. Ukivuka zile reli tumekusha. Hapa ndo Mkwakwani. Hujasikia wewe? Vuka reli. Ndio leo basi ndio utasikia, utaona.
Yanga ana kikosi bora lakini msimu huu.
Kikosi bora kwa wapi?
Sicho.
Ngoja wamekwenda kujazana tu uwanjani kufanya watu kelele pale uwanja wa nini wa Mwalimu Nyerere. Hamna lolote. Steka zenyewe niambie wao walikwenda kuwapokea kwa vishindo. Wana magoli mangapi?
Wakina Makosa Pong.
Ana nini? Ana goli ngapi?
Ana magoli
Mangapi? Wewe mwenyewe unajua ana magoli mangapi?
4.
Wamekwenda kupokeana pale na manini kwa watu wanashinda, wanalala, wanaacha wake zao wanakuja pale, hamna lolote la maana. Umeelewa? Yaani Yanga unazoangalia kama vile sengine watu kama vile bado mambo ya michezo sijui naita shamba manake nitumie lugha gani sijui. Lakini nakwambia leo iwe jua iwe mvua Yanga hatoki.
Yes, na hiyo ni kauli ya mzee huyo ambaye alionekana kuwatisha Yanga pamoja na ujumbe ambao unaonekana kwenye skrini yako hapo, Coastal Union wakiposti ujumbe huo wa kuwatisha Yanga kabla ya mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. So far baada ya mchezo kumalizika, mwalimu wa Yanga Cedric Kaze alikuwa na baadhi ya vitu vya kuvisema kutokana na kupoteza mchezo huo. Tumsikize Cedric.
Credit kwenye tulicheza nao, walicheza vizuri kuliko sisi. Naweza sema kama determination ya kwao ilikuwa mingi, walikuwa first on the ball, second ball walikuwa wanazicheza, hata ukiangalia jinsi wanamiliki mpira na tunapaswa kuwapatia credit. Hatuna wakati wa kucomplain, wa kutupa lawama kwa mtu, ni kwenda kujipanga kwenye mechi ya juu. Tuna mechi nyingine Sunday na nawaza kama ligi ingariki ina mechi zinafika 12, sisi ndio wa kujiinua sisi wenyewe.
Tusikilize sasa uchambuzi na kile ambacho kinaonekana kuitesa Yanga katika michezo ya hivi karibuni. Shafi Dauda anazungumzia mateso ambayo Yanga wanapitia hivi sasa ni matokeo ya nini?
Ukizungumza neno team, maana yake ni muunganiko wa vitu vingi ambavyo vinaungana pamoja kwa ajili ya kila upande unatekeleza majukumu yake, lakini lengo linakuwa ni moja.
Sawa. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo uongozi, wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki lazima wawe na lengo moja.
Hiyo ni timu.
Wakitofautiana malengo, kila kundi au kila kada ikawa na malengo yake, usitegemee malengo ya pamoja yanaweza kupatikana. Kwa hiyo kwa Yanga ukifuatilia, hawajawahi kutulia kwenye uongozi, hawajawahi kukubaliana kuwa na yani kwamba yale makundi yaliyokuwepo kwenye klabu ya Yanga kwa pamoja wanafanya kazi ku achieve same goal, hajawahi kutokea.
Sawa.
Ndio maana most of the time wamekuwa na kwenye muda wa nani ambaye sio mwenzetu, nani ambaye anastahili kuwepo, nani huyu aondoke. Nafikiri ukiangalia wakati Yanga wanafanya uchaguzi mara ya mwisho kuchagua viongozi, kabla hata wa uchaguzi huu, hata ule uchaguzi ule wa kwanza kabisa, ule wa mwisho, Yanga wamekuwa na utamaduni wanachagua viongozi afu baadaye wanaonekana wasaliti, wanatimuana. Hata sasa hivi waliochaguliwa wakati Mshindo Msolwa anaingia madarakani, si ndio? Ni wangapi ambao wameendelea kuwepo na wangapi ambao hawapo, na kwa nini hawapo? Hiyo ndio itakupa picha. Na wale waliokuwepo bado still there, na wengine waliokuja wako pamoja.
Hilo mosi. La pili, nini nafasi ya tunawaita ni wadhamini, wafadhili, is it wadhamini, wafadhili?
Sawa. Wadhamini.
Wadhamini, si ndio? Na uongozi. Yaani ni mstari upi unaotenganisha uongozi na wadhamini, si ndio?
Wadhamini.
Majukumu ya kila mmoja ni yapi? Wanakutana wapi wakati wanatakiwa kuungana na kutekeleza jambo la pamoja? Kwa hiyo ukifuatilia utagundua hapo bado kuna shida, lakini ni story au ni taarifa ambayo mashabiki wa Yanga hawataki kuzisikia, lakini lazima wazisikie, na ndio zilizokuwepo kwamba club inavyoendeshwa inaendeshwa na nani? Yaani shughuli za kila siku za uendeshaji wa klabu zinaendeshwa na nani? Sio?
Ndio.
Kwa ukishagundua kwamba kuna utaratibu ambao klabu inaenda nao ambao sio sahihi, si ndio? Kwa automatically lazima mtakuja kuvurugana.
Mm.
Ukishapata hilo, ukirudi kwenye upande wa wachezaji, of course wachezaji na benchi la ufundi ndio huwa wanamwagiwa lawama most of the time, lakini wao jukumu lao ni kucheza.
Mm.
Ili waweze kucheza, kuna mambo inabidi yawe yamefanywa kwa upande wa viongozi, wametulia, wana kitu kimoja, sio?
Yafanyike.
Na baada hapo mambo yanakwenda. Lakini ninavyojua hizi timu kuna pressure kubwa kwa wanaojifanya ni watu wa Yanga sana wa hivi vilabu, si ndio?
Mm. Mm.
Bado wameendelea kuwa na influence kwenye maamuzi, kwenye mambo mengi, na wakati mwingine inaleta pressure kwa benchi la ufundi, inaleta pressure kwa wachezaji. Kwa mfano sisi wote hapa tulikuwa Yanga hajapoteza na tulikuwa upande wa Yanga. Kwa nini tulikuwa kila siku tunasema kwa nini wanaanza kuquestion Yanga wakati Yanga inaongoza ligi, Yanga haijapoteza mechi, si ndio?
Mm. Yeah.
Lakini still kulikuwa na pressure kubwa ilikuwa inaletwa kwao, lakini haikuwa na mantiki, si ndio? Sasa nani ambaye anazuia pressure kuja kwa wachezaji? Ulikuwa unazungumza vizuri hapo kwamba namna wanavyocheza sasa hivi ni tofauti na walivyokuwa wanacheza mwanzoni.
Mm. Mwanzo.
Yawezekana sio kwa sababu viwango vimeshuka, kuna pressure hapa katikati, na sisi tunajua kwamba Yanga alipokuwa akitoka draw, watu wakipiga hesabu kwamba before Yanga alipokuwa na mechi labda tatu zaidi ya mpinzani wake, hata mpinzani akishinda mechi zake bado still Yanga anaongoza kwa pointi 5.
Mm. Mm.
Kwa approach pressure ilikuwa hakuna, watu wako wapi, si ndio? Wakidraw watu wanawaza tunapunguza pointi 3.
Mm.
Wakidraw wanawaza hii tunakuwa sawa. Wamedraw, kwa ile focus inahama kucheza mechi kwamba hii ni ligi twende mpaka mwisho.
Mm. Mm.
Watu wanabaki kwenye kufanya calculations. Huyu akishinda mechi zake sasa hivi anatuzidi pointi 5. Kwa hiyo nje ma pressure na nini inaenda kwa wachezaji.
Mm.
Na wachezaji wanacheza wakiwa na pressure kutokana wanazipata kutoka nje. End of the day wanapotea wote pamoja na malengo yanakuwa hayafanani. Na kingine ambacho Priska nataka nikwambie, Yanga ukiangalia wale walioko mbele kwa Yanga wao wanajuana.
Ndio.
Umenipata?
Yeah.
Wanajuana, mimi sitamtaja mtu jina.
Mm.
Wao wenyewe wanajuana na watu wa Yanga wanajua.
Mm.
Warudishe miaka mitatu nyuma, si ndio?
Mm. Yeah, misimu mitatu.
Misimu mitatu nyuma.
Mm.
Ndio.
Viongozi wa Yanga wanaoendesha timu sasa hivi,
Mm.
acha wale ambao wanaonekana juu, wale ambao wana run, wanajua, wanajuana, si ndio?
Mm.
Ndio.
Rudisha miaka mitatu nyuma, si ndio? Katika miaka mitatu walioko Simba, walioko Yanga, si ndio?
Yeah.
Alafu waangalie miaka mitatu nyuma, kila mmoja arudi kwenye nafasi yake, alafu waanze kufanya analysis ya mmoja mmoja
Kwamba unataka kumaanisha kwamba walioko Simba miaka 3 nyuma walikuwa wapi?
nyuma. Yani Unspop
Wanafanya.
Aha, sawa, nimekuelewa.
Magoli, sijui Tragain, sijui Mlamng'ambi, Babla, sijui Mo, Mohamed Nasoro, Haji Manara, si ndio?
Try again. Barbara. Mo. Mohamed Nassor. Sawa, ndio, uko sahihi.
Si ndio? Miaka mitatu walikuwa wapi?
Nikujibu.
Nijibu.
Walikuwa na Simba.
Na walioko Yanga sasa hivi miaka mitatu iliyopita walikuwa wapi? Wanafanya nini? Yaani sio tu walikuwa Simba, sema walikuwa Simba wanafanya shughuli za mpira, si ndio?
Mm.
Na wanaoongoza Yanga miaka mitatu nyuma walikuwa wapi, wanafanya shughuli gani?
Kwa sasa hivi ukitoa wale viongozi wa juu ambao nao sehemu kubwa majukumu haiko kwao.
Wanao wenye majukumu.
Hawakuwa sehemu ya timu.
Hawakuwa sio tu sehemu ya timu na je, hata kwenye shughuli za mpira. Yaani kuna mtu ambaye unaweza kusema miaka mitatu kama alikuwa labda Lipuli kiongozi au alikuwa hata timu ya daraja la tatu. Umeelewa? Leo kwa kaliba kama Yanga amegraduate, amefika kutokana na matokeo chanya na utendaji wake umemfanya amefika Yanga.
Na utendaji.
Walikuwa wapi, wanafanya nini miaka mitatu? Umeelewa nachokwambia? Kwa hiyo wasitafutane mchawi. Bado wapo kwenye kipindi cha kukua, wawe wavumilivu na matokeo ni sehemu ya mchezo. Umeelewa eh? Waheshimu matokeo, bado wanaongoza ligi. Wacheze mpira, umeelewa eh? Wasiwaze.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.